Kawaida kila mwaka huwa tunakuwa na shughuli za mikusanyiko mikubwa sana ya watu inayofuatana na Ijumaa Kuu kwa ndugu zetu wa Kristo, lakini vile vile Pasaka. Na sherehe hizi huwa zinawakusanya watu wengi, pamoja na kwamba Zanzibar kwamba tuna idadi ndogo ya Wakristo, lakini huwa tunaunga mkono kwenye shughuli hizi kama wao wanavyotuunga mkono kwenye shughuli za Eid al-Hajj, Eid al-Fitri, na huwa tunaunga mkono. Sasa kwa mwaka huu kutokana na tahadhari hii, kutokana na haya maradhi yaloingia, tumesema si busara tunyamaze kimya, tuwakumbushe wenzetu na wananchi wote kwa jumla kwamba maelekezo ya serikali, ya wataalamu, ya viongozi wetu yanapaswa kuzingatiwa, hasa wao wanapoenda kwenye nyumba za ibada. Kwa upande wa Waislamu nashukuru maelekezo yanaanza kupokelewa, muda wa sala umepunguzwa, na waandishi mmejionea wenyewe tarehe 7 kilichofanyika katika kumbukumbu ya marehemu Mzee Karume, sio kitu cha kawaida. Kwa takriban huwa tunasoma pale hitma, tunakaa kwenye mkusanyiko mkubwa kumwombea mzee wetu yule, lakini safari imekuwa kinyume chake. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tumeshiriki, tumewekwa kwenye masafa ndani ya eneo lile, hatukuzidi watu 15. Shughuli imefanyika ya kawaida ndogo tu, tumeondoka. Jambo ambalo si kawaida, huwa tunakusanyika tena tunakusanyika, tunakuwa na vijana, tunakuwa na matembezi, almuradi mambo mengi yanafanyika. Sasa tunaambia na wenzetu wa dini ya Kikristo pamoja tu wale marafiki zao ambao tuko karibu, tahadhari chukuliwe kwenye makanisa au kwa nyumba zao za ibada. Tunaambia waendesha misa wale waangalie zaidi tahadhari wakati wanaendesha ibada zao, lakini majumbani pia wataporudi kuchukua tahadhari. Na kitu cha msingi ni kuanza kuosha mikono yao kabla hawajaingia kwenye nyumba zao za ibada na kutoka na wanaporudi majumbani. Kwa hivyo mialiko ipungue, sio ipungue, hiyo hakuna sasa. Hili nazungumza kwamba mialiko kila mmoja afanye shughuli hizi yeye na familia yake, kama ambavyo serikali ilitoa maelekezo kwenye kumbukumbu za mashujaa wa mapinduzi, tumeambiwa kwamba kila mmoja afanye shughuli hizo kwenye nyumba yao. Kwa hivyo na hili tufanye hivyo. Mwenyezi Mungu kwa imani yao atapokea maombi yao. Lakini vile vile kwa kawaida mwa safari ilikuwa twende Dar es Salaam, wana michezo wa Zanzibar waende Dar es Salaam kwenda kuungana na wenzao. Kwa hivyo hicho kitu kimevunjika, hakuna, na bado tuendelee kwamba hicho kitu kwa mwaka huu tukubali kwamba hakuna. Sasa tumesema tuitane hapa tupeni tahadhari. Mikusanyiko hii bado imezuiliwa na itaendelea kuzuiliwa mpaka hapo hali ya dunia, sio Zanzibar peke yake, hali ya dunia itapokaa vizuri na maradhi haya.